Mrembo Aaliyah ambaye anasemekana kuwa katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz bado anazidi kutuaminisha Watanzania kwamba anampenda sana Diamond Platnumz na yuko tayari kufanya lolote ili tu aweze kuwa na Diamond Platnumz na aweze kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Sasa hivi watu wengi wanaolewa, ndo hivyo Paula ameshaolewa na vitu kama hivyo. Sasa huenda Aaliyah na yeye anatamani sana kufunga ndoa na Diamond Platnumz kabla ya mwaka huu wa 2023 kuisha. Hilo ni lengo kubwa kabisa la Aaliyah ambalo anatamani kulifanikisha mwaka huu. Sasa Aaliyah alikuwa na adui mmoja tu ambaye ni Zuchu, na walipigana sana kwa maneno ya hapa na pale, walirushiana sana maneno, lakini Zuchu kwa sasa hivi ni kama ametulia. Sasa wiki iliyopita Aaliyah aliweza kuposti video yake kupitia Instagram na pale chini kwenye caption akaandika kwamba mke halali wa Nasib. Hii ilimaanisha kwamba yeye ndo mke halali kabisa wa Diamond Platnumz, na kiukweli kuna kipindi ambacho Tanzania tulihisi kabisa kwamba Aaliyah na Diamond Platnumz wamefunga ndoa, kwa sababu kuna video mbalimbali ambazo tulikuwa tunaziona kupitia Instagram ya Aaliyah. Tulikuwa tunaziona video nyingi ambazo Uncle Shamte alikuwa anaziposti, anaonesha namna gani ambavyo Aaliyah alikuwa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Hii ilituaminisha kwamba huenda Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz wana malengo ya kufunga ndoa, kwa sababu Aaliyah alikuwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz akiwa amevaa hijabu na vitu kama hivyo. Hivyo alikuwa ana act vizuri kabisa kama mkwe wa mama wa Diamond Platnumz, lakini baadaye ndo hivyo ikapelekea Aaliyah kuweza kuachana na Diamond Platnumz, na chanzo kikubwa inasemekana kwamba ni Zuchu. Sasa hivyo kuanzia siku hiyo Aaliyah kuanzia wiki iliyopita amekuwa akiposti maneno mbalimbali ya kejeli, maneno mbalimbali akimaanisha kwamba Zuchu amemuibia mpenzi wake na vitu kama hivyo. Sasa Aaliyah bado hakuishia hapo. Aaliyah akazidi kuendelea kuposti vijimaneno na vimafumbo kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa jana kuna comment ambayo imepatikana baada ya Aaliyah kuposti video, na hii video kwa namna moja alikuwa anasikiliza wimbo ni kama anampa jungu nani? Anampa jungu Zuchu. Sasa kuna comment pale ambayo imepatikana pale chini. Kuna huyu shabiki anamshauri Aaliyah kwa nia nzuri tu, anasema ni jambo la aibu sana kugombania wanaume kwenye mitandao. Nyie itabidi mjitafute na kuwaomba wazazi wenu waweze kuwafunda, la si hivyo huyo mwanaume anaweza kuwachezea sana na baadaye akawaacha. Mwanaume ni kama nyoka, anakuuma na anakupuliza. Itabidi mwanaume asijue madhaifu yenu. Hilo ni jambo ambalo shabiki anamshauri sana Aaliyah kwamba sasa hivi aache kugombania mwanaume mtandaoni. Ni jambo ambalo kwanza kabisa anajishushia heshima yake, lakini pia ni jambo ambalo kwa namna moja au nyingine anafanya mwanaume kutambua udhaifu wake upo wapi. Na ni mbaya zaidi pale ambapo mwanaume akijua udhaifu wako upo wapi. Hilo ni jambo ambalo mwanaume anaweza akakutesa nalo miaka nenda rudi. Kiukweli hata kwenye maisha yetu ya kawaida, kama ushawahi ku experience pale ambapo unamuonesha mwanaume au unamuonesha mwanamke unampenda sana, yeye pale ndipo ambapo anachukulia hiko kama udhaifu wako, anaweza akakuumiza sana, anaweza akakutesa sana, kwa sababu anajua kwamba mtu fulani ananipenda na mtu fulani aweze kuishi bila mimi, na hiyo anachukulia kama udhaifu wako, anachukulia kama fimbo ya kukutesea katika mahusiano. Hilo ni jambo ambalo huyu shabiki anamshauri Aaliyah kwamba sasa hivi sasa itabidi apunguze, na kama ana mzazi basi mzazi wake aweze akakaa chini, aweze akamfunda namna ambavyo inabidi aweze akaishi na wanaume na vitu kama hivyo. Una mawazo gani na una ushauri gani kwa mwanadada Aaliyah baada ya maneno mengi sana ambayo amekuwa akiposti sasa hivi, na watu wengi wanamshauri kwamba sasa hivi ni muda wake sahihi kukaa chini na kupata elimu ya kufundwa ni namna gani ambavyo anaweza kuishi na mwanaume, ni namna gani ambavyo itabidi amtreat mwanaume na asiweze kuonesha udhaifu wake kwa mwanaume. Asante sana, naitwa Hansi, na hapo chini kuna sehemu yako wewe ambayo utaweza kutoa komenti yako, lakini pia utaweza kusubscribe kwa habari mbalimbali ambazo tunapost mara kwa mara. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema kwa kuwa umekuwa mtazamaji wangu. Next time nakuletea habari nyingine mpya kabisa, basi kaa na mimi muda wote. Asante sana na uwe na siku njema.